Huku baadhi ya mashirika yakijitokeza kuwezesha na kuinua wanawake. Askofu wa kanisa la Africa Brotherhood Church jimbo la Nairobi, Askofu Dr. Mary Nzioki aliongoza akina mama katika kanisa la ABC Makadara kuadhimisha siku yao kimataifa.
Happy International Women's Day.
Akizungumza katika hafla hiyo, Askofu Mary Nzioki alikashifu dhana na mila potovu za kuwadunisha na kuwakandamiza wanawake, huku akiwatia nguvu wanawake wajane kwamba Mungu ndiye mume wa wajane.
African Society, Kenya tukiwepo, Wakamba tukiwepo, Wajaluo tukiwepo, Wakikuyu, inajulikana kama mwanamke akiwa katika boma si wa mume wake, ni wa kila mtu. Ya? Na ya pili pia kuna ile dhana ya kwamba mwanamke akishaoleka katika boma yeye ni kama chombo tu hapo cha kufaa kwa muda fulani, na baada ya muda huo hakuna nafasi yake tena. Na dhana ya tatu, mwanamke akioleka katika ndoa inajulikana kwamba ni wakuja, mundu wakuka, ni mundu wakuka, kwa mundu wokie noeke hata nowathi. Mwanamke aliye mjane, si wengi, si wote, lakini wengi wao wamepitia safari ya aina hiyo, kukataliwa na familia, kutupwa mbali na wale wa jamii ya karibu, na kuwa hawana mtu wa kuwaangalia na kuwafuata. Na hivyo basi, wakati huu ukifika, mwanamke mjane anabaki na Mungu.
Askofu Mary alitoa wito kwa viongozi wote kuwasaidia na kuwakumbuka kina mama wajane katika maombi kama njia ya kuwainua.
I'm sending a very, very, very ample request to our leaders. Please identify them. Identify them so that they may not suffer in our midst. Please let us do what we can do to help them, to support them, to stand with them. It may be material, it may be spiritual. Stand with them hata kama una kitu ya mfuko, pray for them. Hold their hands and pray with them. Find a day, a pastor, local church pastor, find your own day with the widows and with the orphans. Because if they suffer in our midst and they cry to God, surely God has said that He will answer their prayers.
Aliwahimiza kina mama kutafuta njia za kujiwezesha na kujiendeleza kimaisha, kwani mwanamke aliyejiwezesha huwa kuheshimika, akisema ikiwa watamwamini na kutumainia Mungu atawapa nguvu.
Kutoka hapa nataka usianze kujililia, kujisononokea, kujisumbukia. Mimi ni mjane, mimi nimeachwa, mimi sina kitu. Panguza machozi, sawa? Panguza hiyo dust. Simama imara na miguu yako miwili. Sema sasa, mimi sina mume, nimeachwa peke yangu, niko na watoto. Sema, I am the father, I am the mother, and I will give my children the best, and I will be the best, and my family itatoa the best. Na Mungu ndio atakuwa kiongozi wangu. Na kutoka sasa, Mungu nisaidie. Sawa sawa. Hata usiangalia.
Askofu akiwaonya wote wanaokandamiza na kuwadhulumu wanawake, hasa wajane, dhidi ya vitendo hivyo, huku akiwahimiza wanawake kujitunza na kudumisha heshima ili jamii nayo iwaheshimu.
We protect you as people protect you. You should also, as a widow, know an orphan, know how to protect yourself, your integrity, your self-worth. And know that wewe pia unastahili ujitunze. So happy International Women's Day.
Isaac Musyoka, Undugu TV.